Kama asilimia 16 ya Watanzania vijijini, Zainabu Mohamed ana miaka 87, ameishi bila umeme kwa miaka 30. Lakini ana matumaini mradi wa umeme wa Rufiji utabadilisha hilo kwa kuzalisha umeme wa bei nafuu ambao ataweza kumudu kulipia.
Mradi wa umeme sasa, wakati utavyokamilika, kibatari sitatumia tena, mambo yatakuwa mazuri, natumia na umeme.
Moja ya miradi mikubwa sana ya Rais Magufuli, bwawa hilo linatarajiwa kukamilika mwaka 2022 na kutoa megawati 2100 za umeme, mara tatu ya umeme unaozalishwa kwa maji nchini Tanzania.
Tuna imani kubwa utakapokamilika wananchi wengi wataachana na matumizi ya kuni na mkaa na badala yake kutumia umeme ambao utapatikana kwa bei nafuu.
Ujenzi unafanyika katika hifadhi ya Selous, eneo lenye wanyamapori lenye ukubwa kama nchi ya Uswizi. Wana mazingira wanasema katika miradi mikubwa ya Magufuli, mradi huu wa umeme utakuwa na gharama kubwa. Frida Musilimu ni mwana mazingira kutoka Mazingira Plus, taasisi ambayo inapigania mazingira bora kupitia wanaharakati wa kulinda na kuhifadhi mazingira.
The ecosystem of the Selous Game Reserve is specifically tend to some species which were supposed to be or which used to be available.
Mfumo wa ikolojia wa pori wa hifadhi ya Selous ni maalum kwa wanyamapori. Kwa hivyo kuanzisha kituo cha umeme katika hifadhi hiyo, baadhi ya wanyama ambao walikuwa wakipatikana katika eneo hilo watapotea.
Wafuasi wa Rais Magufuli wanaunga mkono miradi yake kama vile reli ya mwendokasi inayounganisha Tanzania hadi nchi jirani za Rwanda na Uganda itasaidia kuinua uchumi. Magufuli amepewa jina la utani The Bulldozer kwa miradi yake ya barabara na baadaye kwa hatua zake za kupunguza matumizi pamoja na rushwa. Wakosoaji wanasema anakandamiza uhuru wa habari na havumilii wapinzani. Maxence Melo ni mwanzilishi wa Jamii Forum, tovuti inayoandikwa na wanahabari na pia inakosoa.
Nilipitia kuitwa, kuhojiwa mara nyingi, kukamatwa, kupelekwa polisi, kushikiliwa, kupelekwa jela. Nilienda jela. Nimekuwa nina mashtaka tangu mwaka 2016 mpaka leo nikiwa naenda mahakamani. Nimeenda zaidi ya mara 148 mahakamani.
Chama cha upinzani cha Chadema kilimchagua Tundu Lissu ambaye alirejea nyumbani kutoka ughaibuni mwezi Julai kumpa changamoto Magufuli katika uchaguzi wa urais utakaofanyika Oktoba. Mkosoaji wa Magufuli, Lissu aliondoka nchini mwaka 2017 baada ya watu wasiojulikana kumfyatulia risasi mara 16. Singo Benson ni naibu katibu wa Chadema.
Miaka 5 tumeshuhudia kinyume na katiba, kinyume na sheria, vyama vya siasa vimezuiwa kufanya kazi yao. Hiyo ni bro kubwa ya kwanza ya demokrasia, kwa sababu demokrasia ni pamoja na uhuru wa watu kujieleza, pamoja na kuwepo na vyama vingi vya siasa, vyama mbadala ambavyo vinaweza kutoa mawazo mbadala.
Katika uzinduzi wa kampeni yake mwezi Agosti ya kuwania tena madaraka, Magufuli alijigamba kuibadilisha Tanzania kutoka nchi yenye kipato cha chini na kuwa ya kipato cha kati. Wakati wakosoaji wake wanaona kama kujisafisha kupitia aina fulani ya uhuru, wafuasi wa Magufuli wanatazamia maendeleo ya uchumi wa siku za mbeleni. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.